Welcome back. As a measure to mitigate food insecurity and adverse effects of climate change, farmers within sugar zone areas have been urged to embrace the use of organic fertilizers, which is economically and environmentally friendly due to its organic nature and ability to restore the soil pH. According to Bruno Ogana, who is an agriculture expert from Koitalel Samoei University, the partnership between BioKenya and the institution aims at utilizing animal wastes and waste from sugar industries with the help of black soldier fly to generate organic fertilizers to give immediate solution to farmers.
Ndani ya mchanga wanaitwa earthworms. Siku hizi ukifanya hivyo hautaona hawa wadudu, kuonesha kwamba hiyo mchanga imekufa, na kitu chochote ambacho kimekufa haiwezi kukutolea any economic benefit. Kwa huu mradi tunatumia mabaki kutoka kwa miwa kwa ajili, kwa hii kaunti tatu tuko na viwanda vya miwa, lakini hiyo uchafu inayotoka ambayo inatoka kwa viwanda vya miwa huwa haitumiki kwa manufaa yoyote. Lakini kwa sasa hiyo waste kwa miwa huwa ina dhuru mazingira, lakini tukiweza kutumia hiyo mabaki ya miwa kutengeneza biochar itaenda ku address shida ambayo iko kwa mchanga na mchanga yetu itakuja kuwa hai.
When you have like poultry farm, you can use a black soldier fly to work on the poultry waste and to give you organic fertilizer. The organic fertilizer that it goes back to the farm, that is going to enrich your soil. At the same time, along the process, you will be harvesting larvae from the black soldier fly that you are feeding your poultry.